Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa matangazo ya Tukutane TV. Matumaini yangu kwamba nyinyi wote ni wazima wa afya popote pale mlipo, ukiendelea kufuata matangazo kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Dinamike Malembe wa TKTV ni mimi, nyuma ya kamera mwite Pepe Wilonja. Mpenzi mtazamaji, ni kwamba hali sio nzuri mpaka sasa, usalama uko tarafani Uvira na tarafani Fizi. Ni baada ya kama ulivyokwenda kusikiliza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na vile vile vyombo vya habari vya hapo mji wa Baraka na vile vile vyombo vya habari uko Uvira, ni kwamba kulikwenda kuwekwa na kiongozi ambaye atakwenda kusimamia operation ya kijeshi katika regimenti ya 33. Ni moja kati ya regimenti itakayokwenda kusimamia operation ya kijeshi tarafa la Uvira na tarafa la Fizi. Niseme ni mji wa Uvira na mji wa hapa Baraka. Vile vile katika operation hiyo raia walikwenda kuonyeshwa majonzi kwamba hawahitaji kuwekwa kwa kiongozi huyo ambaye wao wanakwenda kuripoti kwamba ni mmoja kati ya kabila la Wanyarwanda. Hivyo raia kutoka tarafa la Uvira na tarafa la Fizi walikwenda kukataa katu katu kwenda kusimamishwa kwa kiongozi huyo ambaye atakwenda kusimamia operation katika mji wa Uvira na Baraka. Raia walikwenda kuitisha mgomo huko Uvira, mashirika ya kiraia na viongozi wengine mbalimbali wa kiraia ambao walikwenda kukataa kwamba hawahitaji muungano huo na wahitaji kiongozi huyo kwenda kusimamia operation hiyo, baadhi ya makosa mbalimbali ambayo walikwenda kuyataja wao kama vile wao na raia walikwenda kuyaona baadhi ya makosa. Hivyo mgomo baridi ulikwenda kuitishwa katika mji wa Uvira, na baada ya hapo raia wa mji wa Baraka walikwenda kuitikia wito wa mgomo baridi. Hivyo hivyo katika mji wa Baraka kama unavyokwenda kushuhudia, wao pia walikwenda kufunga maduka mbalimbali, walikwenda kufunga soko, hakuna shule popote katika mji wa Baraka. Ni baada tu ya kwenda kuwekwa kiongozi huyu ambaye wanakwenda kuripoti wao raia kwamba ni Mnyarwanda. Mpenzi mtazamaji, Jenerali Gasita Olivier ambaye alikwenda kukataliwa na anakataliwa mpaka sasa hivi, ni kwamba kuna baadhi ya habari na taarifa ambazo zinakwenda kutokea kwamba baada ya kukwenda kukataliwa na raia, ni kwamba serikali imekwenda kukaa chini ni kuangalia ni kiasi gani watakwenda kuweka kiongozi mwingine ambaye atakwenda kubadilishwa kwenye nafasi ya Gasita Olivier, jenerali ambaye anakwenda kukataliwa na raia katika mji wa Uvira na Baraka. Lakini swali linabaki kwenu wapenzi watazamaji popote pale mlipo, nini ambacho unakwenda kukiangalia katika swala hili ni kwamba je, serikali iko sahihi kwenda kubadilisha kiongozi huyo, au je raia kweli ikisemekana kwamba serikali itakwenda kusimama katika msimamo wake ule ule wa kuto kubadilisha kiongozi huyo, nini ambacho utakwenda kukiweka kama mtazamo wako endapo serikali itakwenda kukataa katu katu kwamba hawatabadilisha kiongozi huyo? Mpenzi mtazamaji, karibu kwa maoni, uende kucomment hapo chini tuambie unatufata ukiwa wapi. Mimi ni Dinamike Malembe wa TKTV, nyuma ya kamera ni Pepewe Wilonja. Karibu.